Na mtazamaji, taarifa zingine za kushangaza za hivi punde ni kwamba kuna matarajio ya mkutano mwingine mkubwa kati ya CJ Martha Koome na William Ruto tena ndani ya Ikulu. Hii ni baada ya taarifa hizi mpya kutolewa na Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa hivi. Katika hali ya kushangaza, Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa hivi amemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kuangazia suala la state capture, yani kutekwa kwa serikali, saa chache baada ya kikao cha faragha na Rais William Ruto ama siku chache baada ya mkutano wa siri na William Ruto. Kauli hiyo yake Gachagua inaongeza safu ya utata katika mazingira ya kisiasa na kuwaacha wengi wakikisia kuhusu asili ya mijadala hiyo ya mara kwa mara kati ya Ruto na CJ Martha Koome ndani ya milango iliyofungwa. Neno state capture limepata umaarufu duniani kote, mara nyingi linahusishwa na uendeshaji wa kisiasa na uendeshaji wa taasisi za serikali kwa manufaa ya kibinafsi. Wito wa Gachagua kumtaka Jaji Mkuu Martha Koome kushughulikia suala hili na kufanya mkutano na William Ruto tena kuzungumzia suala hili unazua sintofahamu baina ya Wakenya, kwani unadokeza uwezekano wa kuwepo mpasuko au wasiwasi ndani ya duru za kisiasa kuhusiana na uhuru na uadilifu wa taasisi muhimu kama za mahakama. Waangalizi wanatazama kwa makini jinsi tukio hili lisilotarajiwa litakavyoonekana katika kikoa cha umma. Takwa la uwazi kutoka kwa afisa wa ngazi ya juu kama Naibu Rais Rigathi Gachagua linaashiria uzito wa hali hiyo na uwezekano mkubwa wa mkutano mwingine kati ya Martha Koome na Ruto na kuwafanya wananchi kuhoji athari zinazoweza kujitokeza katika utawala wa hivi sasa. Hatua hii pia inasisitiza mienendo inayoendelea ndani ya miungano ya kisiasa, huku miungano na kiapo kikionekana kubadilika, huku umma ukisubiri majibu ya Jaji Martha Koome kama ataweza kuwasili katika mkutano huo. Bado Wakenya wamebaki na sintofahamu. Nikirejelea taarifa hiyo iliyochapishwa na Channel 1 News TV kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, walirejelea maneno yake DP Gachagua akisema, "Ita Martha Koome tena muongelee state capture. DP Gachagua tells President Ruto few hours after meeting Martha Koome in State House." Je, mtazamaji unaunga mkono maneno yake Rigathi Gachagua? Na je, unadhani hii ni hatua nzuri ya William Ruto kukutana tena na Martha Koome ndani ya State House licha ya Wakenya kuweza kulipinga suala hili vikali? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.